Uongozi ni dhamana na dhamana hubebwa na majukumu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kero za wananchi zinasikilizwa na kutatuliwa kuanzia ngazi ya chini.
Wananchi wana kero kadhaa, nyingine nyepesi tu za kutatuliwa kule chini, hawasikilizwi. Na wasiposikilizwa, zile ndizo kura zetu. Wasiposikilizwa, msipowasikiliza, akipita mwingine akwambia mimi nikiingia nitawasikiliza, watampa kwamba sisi tumewapuuza, hatuwasikilizi. Kule ndiko kuliko ushindi wa chama kilichokuwekeni. Vinginevyo mkifanya vingine, wengine watakwenda wabebe ule ushindi waondoke nao. Migogoro ya ardhi imekuwa mingi sana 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 sana. Watu hawana raha kwa migogoro ya ardhi. Nendeni simamieni wananchi, haki zao zisidhulumiwe, na ndio kazi yako na ndio dhima yako. Uko pale kusimamia hilo.
Katika kufanikisha maagizo ya Rais Samia Suluhu, wilaya ya Karatu imeamua kutekeleza kliniki ya kutatua kero za wananchi kwa ngazi za kata na vijiji. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri pamoja na watendaji wa halmashauri, hakimu mfawidhi, mamlaka za serikali, bila kusahau kamati za usalama, wanakutana na wananchi wa tarafa 4 kwa siku 4 kwa mwezi ili kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Wenye viti na watendaji wa vijiji husika nao wapo sambamba katika kutoa suluhu na kupokea maelekezo ya utekelezaji ili kutatua changamoto za wananchi. Kero kubwa ambayo imejitokeza maeneo mengi imekuwa ni migogoro ya ardhi, na wananchi wameweza kupata msaada wa moja kwa moja na kutatua kero hizo.
Aimo akogana asimu kurel tar alo kurkutamia khainuna bokor kwa watke ina awataka.
Anasema mzee alikodisha shamba kwa miaka 2, na baada ya miaka 2 nikamwambia, je, wewe sasa muda wako haujaisha? Akasema siondoki.
Baadaye na male bokariya ay morito akanaga gu andugro wa qasi direnga oi.
Anasema baada ya kuongea naye nilimwambia, hii shamba umechukuaje? Mbona mimi sijasaini chochote? Ulichukuaje?
Ikai dugno ane akone na'i waqasa na'i datar abombone tadei angori bon na'i qaymar kona arka asantin deru.
Mzee akamjibu kwamba sisi na watoto wako pamoja na mzee tumesha saini. Mama akasema watoto wana shamba?
Kala alo katemar awa ofisi katar in mariye anti karsa sai tsatika.
Anasema nikaenda kufungua kesi kule Endamarariek, lakini sipati barua ya kukubaliwa kwenye kesi yangu.
Kumit ay ayaren basodabish. Basodabish ana karsa sai tsatare amoqinga daku ana ifi kumi laqa hedu dirwa atet tariben kijongo jimiro ngi tsataka.
Anasema nikaondoka kutoka Endamarariek nikaenda kijiji cha Basodowish ambayo ndiko anakoishi, kwenye ofisi ya kijiji cha Basodowish. Akamwambia naomba mnipe barua ya kumwita huyu bwana au mimi niende mbele zaidi. Wakaniambia nenda kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji akamwambia hiyo hamna.
Mama yangu, wewe umechukua hatua nzuri sana. Umefika mpaka baraza la kata kwa ajili ya usuluhishi ili upate cheti, na kile cheti cha usuluhishi ndio silaha yako wewe ya kukufanya ufunguliwe mlango wa kuingia baraza la ardhi na nyumba ya wilaya ya Karatu kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria namba 1 ya mwaka 2023. Sasa nashukuru sana umenisaidia hata mimi leo niseme mbele ya viongozi hapa, hasa kwa mkuu wa wilaya na watendaji wengine wote wa kata mlioko hapa. Kuna baadhi ya mabaraza ya kata yanakwepa kutenda wajibu wao, aidha kwa maslahi binafsi au kwa chuki. Mimi sielewi tatizo ni nini. Ni sawa mimi pale nimalize hukumu afu nikuzoee nikukatalia kukupa nakala ya hukumu ili usiende kukata rufaa. Sisi pale sio mwisho. Ukishindwa pale unaweza kaenda mahakama kuu, ukaenda mahakama rufaa, kuna taratibu zake. Tatizo tunalolipata baraza letu pale kwa sasa hivi, Wasuluhishi kwenye mabaraza ya kata, kuna baadhi ya kata nimezisahau hata majina yao kidogo, ningekumbuka nitakwambia mheshimiwa. Hawataki kutoa kile cheti cha usuluhishi. Umeona, hawataki. Lakini mama, hiyo sio tatizo, sheria imeweka utaratibu. Walijua kutokuwa kuna songo mbingo za hapa na pale. Sawa? Usipopewa cheti, umepeleka mgogoro wako umeusajili, ndani ya siku 30 ule mgogoro haujafanywa kazi, unazungushwa. Wewe unakuja unaenda tu kwa mtendaji wa kata, anakupa barua kwamba bwana huyo mgogoro wake hautatuliki, haufanywi kazi na baraza la kata. Moja kwa moja sheria inaruhusu kama mgogoro hujasuluhishwa tena siku 30, baraza linaruhusiwa kuupokea. Kwa hiyo ukiona anakusumbua nenda baraza la kata. Lakini pia kwa nini tufike huko? Hao watu wote wako chini yako. Tumia mamlaka yako, waambie kwamba watoe vyeti vya suluhu, kwamba imeshindikana. Na kule kwenye suluhu, wenye vitu mabaraza ya kata, msisikilize kesi, suluhisheni, msiandike mienendo wala msitoe hukumu. Mmeshindiana basi rudi. Nadhani umenielewa eh? Basi naomba muelekeze kwa hilo.
Nimepokea barua ya kata jana, hivyo ni kuahidi nitaanza na jambo hili ndani ya muda mfupi, nitatoa majibu. Kesho tu ndo naenda kukabidhiwa ofisi.
Kaa pale suna muhuri, kaa pale mwandikie barua.
Kila ofisi nimepitia. Sasa sijui nianze upya au ni tulioishia mwaka jana. Nauliza viongozi, ilifika kwa mkuu wa wilaya, hata kwa hakimu ya wilaya. Ndio. Hata kwa mkuu wa wilaya nimefika, dokumenti yangu ni sahihi. Sasa tumekabidhiwa, mkuu wa wilaya kaagiza mtendaji. Sasa watu wale hawakubali, bado wanatumia. Na kero mkuu wa wilaya nafahamu, hata hakimu
Na kero hakimu wa wilaya anafahamu, mkuu wa wilaya anafahamu. Anasema wanaosumbua ni watoto, aliyevamia ameshafariki, lakini na mimi nimeshinda kesi, nilitakiwa nikabidhiwe na nimeshaambiwa nikabidhiwe, lakini hawatoki.
Ehe, mama Awaki.
Ndiye.
Swala lako nalijua. Mheshimiwa hakimu analijua.
Sawa.
Hao nafahamu mama. Hata mimi nimeipitia.
Sawa.
Marikioli alikuja na wakili wake.
Sawa.
Anaitwa Marigana. Tukaenda mahakama ya wilaya tukaipitia na mheshimiwa hakimu, tukaona kaza ya hukumu yako ni sahihi. Hajawahi kukata rufaa mpaka leo.
Ndio.
Tukaelekeza kwamba watendaji wamtoe.
Sawa.
Chukua nyaraka zako zote, muone OCD na yeye atakusaidia tuwaondoe hao watu.
Sawa.
Tumemaliza mama.
Asante.
Kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama, nashukuru sana kwa ujio wako wa kuja kusikiliza kero za wananchi. Mungu akubariki kwa kutukumbuka sasa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa wananchi pamoja na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji cha Mang'ola Barazani, kero yangu kubwa ni kuweza kutoa pia taarifa kwa viongozi wetu leo walivyokuja kwa ngazi yote kwamba ardhi yetu ya kijiji cha Mang'ola Barazani haijapangiliwa kwa matumizi bora. Ardhi hii ya Mang'ola Barazani wakati mwingine unaona inashambuliwa kama shamba la bibi, sijui aliyefariki au aliyeangamia kwenda wapi. Saa hizi ukitoka mita 800 kutoka hapa tunapofanya mkutano, mheshimiwa, fukwe zile za utalii wanakopitia hapa pembeni tu Kisimangeda hapa na upande wa Maifola, watu wanaweka masanzu, wanapeleka kuelekea masanzu ziwani, watu wanaweka ovyo kuharibu fukwe za ziwa, wanafanya mchezo wa ajabu ajabu. Lakini leo nimejaa furaha tele, lazima niongee ukweli wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tuna mwenyekiti wa kijiji, tuna mtendaji, tuna wenyeviti wa vitongoji. Je, haya hawayaoni au wameyafumbia macho? Na kama hawajayaona, nendeni sasa muangalie ili muweze kusaidia wananchi wengine, hata siku mabadiliko yakitokea ya tabia nchi wakaangamia na mafuriko kule kwenye fukwe za ziwa. Maana utakuta masanzu yamepigwa kuelekea ziwani kabisa. Mtu anasema hii ni eneo langu, hii ni eneo langu.
Sasa na hakuna mgao uliotangazwa katika kijiji chetu cha Mang'ola Barazani. Hii ni moja, nimemaliza, najua itapata utatuzi kwenu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika bonde letu la Eyasi vijiji ambavyo havina mpango wa matumizi bora ya ardhi ni viwili. Kwa kata ya Mang'ola, kijiji cha Mang'ola Barazani na kijiji cha Matala. Kwa upande wa kijiji cha Mang'ola, siku ya Jumanne tarehe 19 tuna kikao na watu wa UCRT kwa ajili ya kuwezesha zoezi hili ili utekelezaji wake uweze kufanyika katika mwaka wa fedha wa 24 na 25. Kwa katika mwaka huu wa fedha kijiji hiki kitaandaliwa mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Mipango miji wanakuja tarehe 19 siku ya Jumanne, watafanya kikao na wananchi hapa kuhakikisha kijiji chenu kinapangwa kwa jinsi nyinyi wenyewe mtakavyokubaliana. Sawa. Na lile jingine mtendaji atalisimamia, litakwenda vizuri.
Mimi napata matezo, nimepata mwekezaji ambapo haelekei. Amelima shamba yangu, tumeongea eka 10, eka 15. Eka 15
Jina lako?
Ni Yaya. Jina langu Yaya. Eka 15 ni ya kisima, eka 10 ni ya kufeka. Sasa hivi kwenye ile eneo langu ni eka 47. Yeye amelima kote, mimi na familia. Mimi na familia, alafu mimi ni mjane. Sina mume, nateseka. Watoto anasoma, ingine sekondari, ingine shule ya msingi. Mimi na watoto 25. Hawa watoto takula nini? Mimi ni mjane. Naomba serikali msaidie. Msaidie serikali, mimi nateseka. Nimepata mtu mbaya amelima shamba yangu, mimi nafikiri atanisaidia, kumbe ananyanyaza mimi. Mimi sina uwezo.
Mkuu wa wilaya, ni kweli huyo mama ameingia makubaliano yeye na wenzake, kwa maana ni familia moja, wameingia makubaliano na mwekezaji, yeye na mkewe. Yaani hao wawekezaji wako wawili, mume na mke. Makubaliano yao ni kwamba mwekezaji asafishe eneo lote la ekari 47 na achimbe kisima kwa makubaliano yafuatayo. Moja, akishawachimbia kisima atapewa ekari 15 atumie. Lakini pili, akisafisha eneo lote atapewa ekari 10. Kwa jumla ni ekari 25. Lakini kulikuwa kuna makubaliano mengine ambayo mama pia akatai, walimuongezea ekari 2. Kwa jumla zikawa ekari 27. Sasa hoja ya mama anasema baada ya mwekezaji kusafisha eneo lote, sasa hatumii tena zile ekari 27 ambazo walikubaliana, anatumia eneo lote kinyume na makubaliano.
Mama alilalamika kweli, nikajaribu kusoma mkataba nikaona kwamba makubaliano ni eka 15 atamchimbia kisima na kuweka miundombinu ya mabomba. Ekari 10 atapewa kama gharama za kufyeka eneo lote, atumie kwa miaka 2. Baada ya hapo amrejeshee zile eka 10, mwekezaji abaki na eka 15. Nilipomuita yule mwekezaji nikamuuliza kwa nini unafanya hivyo, akasema nafanya kwa sababu nimeingia gharama nyingi ikiwemo kuweka miundombinu, pampu iliungua nikabidi niweke tena, nimeweka transformer zaidi ya milioni 20. Akasema mbona hujashirikisha watu? Wao wenyewe wakakubaliana kwamba kesho Jumapili watakaa kama familia, kwa sababu familia ni wake watatu na vijana wao, wakubaliane na mwekezaji namna gani, aidha wakubali masharti hayo au wakatae, alafu tuchukue hatua zingine za namna gani watapata haki.
Jamii nayo imeweza kusikika toka kwa wananchi na kero zao ziliweza kusikilizwa na kupewa majibu na wengine watendaji wa maeneo husika kupewa dhamana ya kusimamia utekelezaji wake.
Kijiji changu ni kati ya vijiji ambayo imeongeza mpango wa kunusuru kaya maskini pale kwenye kipengele cha TASAF. Serikali imeleta mpango mwingine kwamba sasa badala ya kulipa fedha kwa mkono, Wanalipa kwa kupitia benki na kwenye simu kwa maana ya M-Pesa. Sasa wananchi wengi fedha zao kwenye simu haziingii. Wakienda wale wa kwenye benki pia fedha kwenye benki hawakupata tangia mpango ulipoanza. Kwa hiyo kuna wananchi wangu ambao wanalipa kupitia benki, hawana kadi za benki, hawapati pesa. Wengine kulingana na changamoto ya NIDA, fedha kwenye simu haziingii tangia mpango ulipoanza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwanzoni walengwa walikuwa wanalipwa kwa cash, lakini serikali imeamua walengwa walipe kwa njia ya benki au kwa njia ya M-Pesa au Airtel Money. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya vijiji, walengwa wetu wamejisajili majina tofauti na yale yaliyoko kwenye TASAF. Wakati wa kuandikisha vitambulisho vya NIDA, watu wengi wamebadilisha majina. Unakuta wakati ameandikishwa kwenye TASAF, labda ana jina lake labda linasomeka kwa ni Restieli, labda Herieli, hayo majina la babangu. Lakini wakati wa usajili wa NIDA amebadilisha jina, ameweka jina la mume wake. Kwa hiyo wakati wanafungua akaunti wanapeleka vitambulisho ambavyo havioani na majina ya TASAF. Hilo lipo mwenyekiti, kwa vijiji vingi tumeshaanza kurekebisha, lakini pia nimtoe hofu mwenyekiti kwamba tunatarajia kulipa kama sio wiki ijayo, wiki baada ya ile. Naomba kama kuna changamoto ya watu kama hao tuandikiwe majina yao yote kwa wawezeshaji pamoja na namba zao za mpango na majina sahihi, kwa sababu watu wengi wamebadilisha majina, na ukibadilisha jina TASAF zile hela za M-Pesa na benki zinatumwa direct kutoka TASAF, haziji hapa wilayani. Sisi tunaletewa zile za cash tu. Kwa hiyo kule wakiona jina limetofautiana na lile lililoandikishwa la mlengwa, hawaweki hela. Na tukumbuke kwamba zile hela haziji hapa wilayani, zinawekwa direct kutoka TASAF. Watu wengi wameona kwamba hizo hela zinaliwa na ofisi ya wilaya, hilo halipo. Naombeni kama kuna changamoto hizo kwa vijiji vyote vilivyoko hapa, tupewe majina hao watu ili tuweze kurekebisha tena kwenye mfumo, ndo waweze kurudi cash, au kama watabadilisha majina kwa kuwapa. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Migogoro ya ardhi ndio imekuwa kero kubwa katika kliniki hii ya awamu ya kwanza katika wilaya ya Karatu. Mwenyekiti wa Baraza la Ardhi la wilaya ya Karatu, Michael Makombe, anasema kliniki hizi ni funzo kwao kutokana na migogoro mingi ya ardhi.
Mheshimiwa diwani wa kata hii pia yuko hapa kama diwani mwenyeji, naomba wasalimie wananchi.
Ni kwamba toka zimeanzishwa hizi kliniki za kutembelea katika maeneo mbalimbali ili kuhudumia wananchi kwa ujirani zaidi, tumejifunza mengi. Mimi binafsi nimejifunza mengi kwamba kuna watu wengi wako vijijini hawajui, wana migogoro lakini hawajui waipeleke wapi. Hawana ule uelewa wa kisheria, hawajui ni vyombo gani vinaweza vikatatua. Kwa hiyo hili jambo limenielimisha, limenifanya nitambue kwamba kumbe viongozi wakitoka maofisini na kwenda kutembelea wananchi na kuwafafanulia baadhi ya vitu au hatua za kuchukua pale ambapo kuna migogoro imekuwa imejitokeza, basi inasaidia sana na inawapa utambuzi wa wananchi wetu kujua kwamba wanatakiwa waelekee sehemu gani.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakushukuru Mheshimiwa diwani. Nimeona kuna maafisa wetu wa polisi wa kata mbili, naomba msimame pia. Asante. Ndugu wananchi, kama ambavyo tuliwatangazia, leo hii ni siku maalum ya kusikiliza kero.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nililojifunza, kuna wananchi hawana uwezo wa kifedha au rasilimali ya kuwafanya watoke huko waliko kufika kwenye huduma zile ambazo tunazihudumia kwenye maofisi kule.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuja na timu katika ngazi ya wilaya, lakini pia amekuja na wataalamu mbalimbali kutoka halmashauri ya wilaya ya Karatu kwa maana ya kuja kusikiliza kero za wananchi wa tarafa ya Mpulupulu.
Kwa hiyo unapowakuta kule katika maeneo husika ukampa ushauri, unakuwa umemwokolea hata gharama na muda wa kwenda sehemu nyingine ya kwenye hizi ofisi ambazo ziko wilayani.
Basi naomba Mheshimiwa Mwenyekiti,
Hakimu mfawidhi wa mahakama wilaya ya Karatu anasema kliniki hizi za kufuata wananchi imewapa nafasi kufahamu kuwa wananchi wengi hawana elimu ya kisheria na hivyo kupata changamoto.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Rais wetu Dr.
Mwaka 78 ukafanyika utaratibu huo huo, lakini mwaka 90 kwamba utaratibu wa kuwasogeza tena wananchi utafanyika, na yeye akawa ameomba kurudi katika eneo ambalo lilikuwa limepata sehemu ya eneo lao, lakini wao walipohamishwa walipewa maeneo mbadala ambayo hayana ugomvi.
Samia Suluhu Hassan kwa kusisitiza mkakati wa kuweka kliniki kwa ajili ya kuwahudumia wananchi na kuwafanya wananchi wahudumiwe katika matatizo yao waliokuwa nayo. Katika kliniki hizi kwa muda ambao tumehudumia wananchi, nimegundua kwamba wananchi wengi hawana elimu ya kisheria na wengine wana matatizo ya kisheria hawajui wapi wayapeleke.
Kwa hivyo lakini japo tumekuwa tukitoa elimu, mwitikio umekuwa ni mdogo, lakini kwa kliniki hii naona watu wengi wamejitokeza, lakini tumeweza kuwaelezea masuala mengi ya kisheria na ni namna gani wanaweza kupata haki zao kwa kutumia mahakama zetu ambazo zipo kwa mujibu wa katiba.
Sasa ikashindwa kuthibitika kwamba yeye alipoomba ilikuwaje. Lakini mwaka 1994 utaratibu ambao ulielezwa na aliyekuwa mtendaji wa kijiji hiki wakati ule kupitika kwamba waliolalamikiwa, kwa sababu walalamikiwa sasa mmoja yupo mwingine ni msimamizi wa mirathi wa marehemu wake ambaye mmiliki wa sehemu ya kipande cha ardhi.
Kwa ushauri huu ambao tumetoa wa kisheria kwa baadhi ya wadau ambao wamejitokeza katika kliniki hii, inaonekana wazi kuna baadhi ya wananchi wataweza kufika ofisini na kuwa wanaleta matatizo yao, lakini pia hata kama watakuja, tuna mkakati wa kusikiliza malalamiko ya kisheria kulingana na utendaji wetu.
Baada ya kuwa wameruhusiwa wakagawa yale maeneo, lakini mlalamikaji akawa anaeleza kwamba mwaka 1997 aliwasiliana na kijiji akaomba kurudi kwenye eneo hilo kwa mara nyingine.
Lakini pia tumeandaa mpango maalum wa kuwa tunahakikisha kwamba tunafuata huko huko waliko kwa ajili ya kuwasikiza matatizo yao. Kwa hiyo hii programu nimeipenda sana, inatufanya sisi tuweze kuwa karibu na wadau kuwasikiliza changamoto zao zote za kisheria.
Hatukuona utaratibu wa mawasiliano ulio
Mkuu wa wilaya ya Karatu Dadi Kolimba amekiri kliniki hizi kuwa ni mchango mkubwa katika kutatua kero nyingi za wananchi, na amejionea namna gani viongozi wa ngazi za chini kutowajibika kwa wakati wanavyosababisha kero kwa wananchi.
Kwa hiyo kwa siku hizi tatu tumeweza kuwasikiliza watu 110, na kati ya hawa watu 110, watu 76 tumeweza kutatua matatizo yao papo hapo, lakini hawa waliobaki tunahitaji kwenda kwenye maeneo yao ili kuweza kuyaona hayo maeneo na kuhakikisha tunasoma nyaraka mbalimbali ili tuweze kuzitafutia ufumbuzi. Na kero nyingi ambazo zimekuwa zikiwasilishwa na wananchi nyingi ni matatizo ya ardhi. Kwa hiyo ni kwa sababu tuko na maafisa ardhi na tuko na waheshimiwa, Mheshimiwa Hakimu Mfawizi pamoja na mwenyekiti wa baraza, tumeweza kuzitatua kwa urahisi zaidi. Lakini nilichokiona ni kwamba viongozi ngazi ya chini kwa maana ya watendaji wa kata na vijiji wamekuwa wakichukua muda sana kutatua kero za wananchi. Sasa hili mimi kama mkuu wa wilaya nakwenda kulifanyia kazi kuhakikisha viongozi hawa ngazi ya chini wanazishughulikia kero za wananchi kwa haraka ili ziweze kupata ufumbuzi, ili wananchi wetu waweze kutatuliwa matatizo yao na wafaidi matunda ya nchi yao. Awamu ya sita, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza slogani yetu ni kwamba sisi tunatatua kero, maana yake tunataka kazi ziendelee. Kliniki inasaidia kwa sababu kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya wananchi wengine wanakuwa na hofu ya kufika kwenye haya majengo, lakini kama tunavyofahamu unapofika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kunakuwa na taratibu nyingi za kuja kutuona, lakini hapa tuko katika eneo la wazi ambalo wananchi wanapata uhuru mkubwa wa kujipanga na kusema matatizo yao, na kwa sababu viongozi wote wa wilaya tuko hapa, basi inakuwa ni rahisi kutatua matatizo yao moja kwa moja na papo hapo.
Siku 4 za kliniki, tarafa 4 za wilaya ya Karatu, kero zaidi ya 130 zimesikilizwa, huku kero takriban 90 zimepatiwa suluhu papo kwa papo. Hakika huu ndio uthubutu na dhamana ya uongozi.